Jana nimeona Dr. Stephen Kalonzo Musyoka akiwa na friend Okengo Matiang'i walikuwa kwa ibada kule Kajiado, na wale walisikiza speech ya Kalonzo vizuri akiwa na Matiang'i. Wewe mtu uko hapo tu unasema tutam, inafaa hiyo kichwa yako upeleke mahali kwa garage iko karibu ufanyiwe panel beating, si ndio kweli? Ama mnasemaje? Kwa sababu Kalonzo alisema vizuri jana speech yake, akasema hii ndio wakati ya Wakenya kujikomboa katika siasa ya kubebewa ubaradhuli, siasa ya kubebewa akili, siasa ya umburoka, siasa ya unyanyasaji, siasa ya mauaji. Si ni kweli? Si alisema hivyo? Kama ulisikia speech yake vizuri akiwa na friend Okengo Matiang'i, hii ndio wakati ambao sisi wananchi wenyewe tujikomboe, na tukipoteza hii nafasi, Kalonzo mwenyewe alisema vizuri, hatutaiona ndoto ya hii nchi ikitimia tena. Tutaishi kulia na kulia na kulia kila wakati. Kwa sababu nini? Siasa ya ubaradhuli, siasa ya kutumia pesa na mamlaka vibaya, siasa ya kuoga watu ndio waweze kusifia serikali ambayo haijafanya kazi, na hivyo tutaishi kusema tunataka mabadiliko na mabadiliko ambaye haikuji. Mwataka tuendelee hivyo kama wananchi? Mwataka tuendelee hivyo? Ndio maana mimi nataka kurai ndugu zangu wa Kamba. Ndugu zangu wa Kamba, wala mmetoka jamii ya Ukambani, hii ndio wakati ya sisi kushikana na Murima kama super glue na silicon ikiwa imepigwa kolabo. Kwa sababu kuanzia kiti cha Nairobi hapa governor, Nairobi governor raudi tulisema ni biashara ya Murima na ni Murima na ni Murima. Ukweli si ukweli? Ukweli. Sisi tumesema raundi hii lazima pia tuangalie ndugu zetu makazini.
Anza hiyo clip.